Uzuri ile. Ana hatari huyu Ontireste Ramatlakwana.
Lakini ana hatari pia Aishi Manula.
Aya, kona kwenda kuchonga Botswana kwenye lango la timu ya Tanzania. Rasto anauongezea
Aishi Manula anaonyesha ubora wake. Alikuwa ni Segolame Boy.
Segolame boy.
Piga shuti kali ile, Aishi Manula analitoa nje.
Kona hiyo Kabelo, yeye na nyavu, yeye na nyavu, anakosa kichwa kile.
Lopang Mosige.
Beki wakati Lopang Mosige.
Mipira ya juu inaonekana inatusumbua sana Pasco, ndio maana hata mwalimu Salum Mayanga ameonekana kuipigia kelele zuri mabeki wa timu ya Botswana, akamwekea Mzamiru Yasin, lakini Simisani Mathumo anafika kwa wakati sahihi kwenye eneo sahihi na kufanya kitu sahihi.
Sufa alitaka kulipa fadhila. Kichuya jaza ndani huku, Kichuya kubabatiza bado, Samata naondolewa bado tena, Almanusura ko cheza maridadi, Kabelo yule ameamua kushambulia na wao, nafasi ile Oretiste kauzuri bado offside, aliyemalizia wa mwisho
Bwana, angalia jinsi ambavyo alicheza vizuri
Ramatlakwana aliko uzuri sana ile na Gift Moyo, lakini hiyo ndani sasa na kazi ya kukaba. Gift Moyo jaribu shuti la mbali lile,
Aishi Manula kwa mara nyingine anaiokoa Taifa Stars. Angalia jinsi ambavyo Katlego Masole aliweza kupiga mpira ule ambao ulikuwa unaelekea kabisa langoni. Abdalla Hamisi aliupoteza mpira kwenye eneo la kiungo. Botswana wakasogea, Almanusura apate goli, lakini ubora wa Aishi Manula unatufanya tuwe salama.
kona kuelekeza kwenye lango la timu ya Tanzania, kichwa kinakwenda nje, mipira yote.